Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ni miongoni mwa wizara yenye migogoro mingi ya ardhi, hali inayopelekea waziri mwenye dhamana William Lukuvi kudhamiria kumaliza changamoto zilizopo. Lukuvi amewaagiza wakuu wa idara mbalimbali katika wizara yake kufuatilia kwa ukaribu maeneo yote yaliyochukuliwa na wawekezaji na kutelekezwa bila kuendelezwa.
Mwekezaji gani amepewa ardhi ndani ya ardhi ya Tanzania, kwa madhumuni gani na kiasi gani na iko wapi na kwa madhumuni gani, halafu ikoje leo? Sasa mtakwenda mtaangalia ili tujue hizo ardhi walizopewa wawekezaji wamezitumia kwa madhumuni walioombea au wamezimortgage benki, wamechukua pesa wamefanyia shughuli nyingine. Nataka kujua status ya uwekezaji katika ardhi.
Aidha, waziri huyo ameagiza hekari 1600 za mashamba ya Mbarali kurudishwa kwa wananchi kabla serikali haijachukua hatua nyingine, ikiwa ni pamoja na kupimiwa ardhi na kumilikishwa kisheria ili kuondokana na migogoro isiyokuwa ya lazima.
Kila mwananchi wa Tanzania anamilikishwa ardhi yake kisheria. Kwa hiyo mniletee mpango wa upimaji wa ardhi ya Tanzania. Leo tumepima ardhi ya Tanzania asilimia 10 tu ni aibu. Ningependa kupata mpango wa wizara wa namna gani Watanzania wote wanamilikishwa, kila mtu anakuwa na document halali ya kisheria ili kila mmoja amiliki kipande cha ardhi kihalali katika Tanzania.
Katika kuhakikisha utendaji wa watumishi wa wizara hiyo, Lukuvi amewataka kila mtumishi wa Wizara ya Ardhi ndani ya siku 7 awe ameandaa taarifa ya mpango kazi wa miaka 5 kuanzia sasa.
Jumatatu saa 4 tutakutana hapa kikao cha wakuu wa idara management yote, wakuu wa idara wote wanaofanya kazi, vote holders wa Wizara ya Ardhi waliopo hapa, mpaka mkuu wa chuo cha Tabora, Morogoro, everybody na makamishna wa kanda wawepo hapa. Sasa katika kikao hicho nataka nipate taarifa za fedha kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka leo, fedha mlizopata, mlizokusanya na matumizi yake, na kazi zilizofanywa na serikali kipindi hicho kuanzia tarehe 1 baada ya bajeti kuanza mpaka leo, kazi gani wizara hii imefanya na vitengo vyake vyote nchi nzima.
Waziri Lukuvi amerudi katika wizara hiyo baada ya kufanya kazi kwa muda wa miezi 8 na kudaiwa kufanikiwa kutatua migogoro ya ardhi mingi hapa nchini. McDonald Molel Masse, Star TV, Dar es Salaam.